Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya hormone imbalance, hormone imbalance, tiba ya kubalance hormone na kuongeza sperm kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tiba ya homoni na tiba ya sperm au manii kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupata hamu ya kufanya tendo na kuongeza mbegu za uzazi au homoni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tutafute mbegu za mlonge, tutafute mbegu za mlonge, tutafune mbegu tatu asubuhi, mchana na jioni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama itawezekana na ni bora zaidi upate chai ya mchaichai bila kuweka majani ya chai, kisha utapata mbegu zako kuanzia 3 mpaka 7, utatwanga, alafu unga wake utakorogea kwenye hiyo chai ya mchaichai. Na hiyo chai yako usije ukaweka sukari, weka asali kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama itakuwa kuna uwezekano pia na utatumia na majani yake, majani ya mlonge, majani ya mlonge utatwanga, kisha utatumia kijiko kimoja cha unga wa majani ya mlonge, weka kwenye chai yako ya mchaichai, kisha utaweka na unga wako wa mbegu za mlonge kuanzia 3 mpaka 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utakunywa kwenye chai na uweke mbegu zaidi ya 7, zaidi ya 3 mpaka 7, utatumia asubuhi, mchana na jioni. Na kama utakuwa huna uwezo wa kupata hii chai, utatumia mbegu 3 asubuhi, mbegu 3 mchana na 3 usiku kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utatafuna then utamalizia na maji. Utatafuna then utamalizia na maji. Na hata kama utapata maziwa freshi pia itakuwa ni vizuri. Kwenye hiyo chai yako ya mchaichai, chemsha mchaichai wako na maziwa freshi. Baada ya hapo, weka unga wa majani ya mlonge, unga wa mbegu zako za mlonge na sukari yako iwe ni asali kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa na tatizo la hormone imbalance, low sperm, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Utakuwa ni mwenye kujitibu, mwenye kutatua hilo tatizo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliye tuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.